Hewa. Tathmini yako kwa dakika 90.
Ulikuwa moja kati ya mechi ngumu kutazama kwa sababu baada ya uwanja kujaa maji kwa kiasi kikubwa sana uliweza kuharibu pengine game plan ya mwalimu na hatukuweza kuona vipaji, kwa sababu moja kati ya vitu vizuri kutazama timu kutoka Zambia ni kwamba hawa watu wamesheheni vipaji. Kwa hiyo tumekosa nafasi ya kuweza kushuhudia hivyo, lakini Simba wenyewe wanaonekana pia walikuwa very uncomfortable kwa mazingira ya uwanja yalivyokuwa. Tumeshuhudia watu kama kina Pascal Serge Wawa akisumbuka sana dakika 45 za kipindi cha kwanza kutokana na kuanguka mara nyingi. Haukuwa mpira wa mwenyewe kwa sababu ulihitaji zaidi uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuweza kuamua matokeo kuliko collectively as a team. Lakini good thing kwa Simba ni kwamba wamepata ushindi na nadhani hiki ndio kitu ambacho Pablo alikuwa anakihitaji kwenye mchezo huu wa leo, kuweza kupata ushindi mnono kuwa nyumbani na kuset ground kuelekea mchezo wa marejeano.
Simba walikuwa bora sehemu gani mbali na hali ya hewa?
Sidhani kama kuna eneo ambalo unaweza kubainisha moja kwa moja kwamba Simba walikuwa bora kuliko wapinzani wao hawa wa Zambia, kwa sababu hii ni mechi ambayo ilihitaji zaidi uwezo wa mchezaji. Ni rahisi kutaja wachezaji walioko bora kuliko kusema kwamba kuna maeneo ambayo Simba alikuwa yuko bora. Bernard Morrison alikuwa bora sana kwenye mchezo huu wa leo. Uwezo wake binafsi umeweza kuamua vitu vingi uwanjani. Kwenye eneo la kiungo, I think Jonas Mkude alikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa na uwezo wa kuiprotect ile back four wakati wamepoteza mipira, lakini pia alikuwa anaanzisha mipira mirefu pembeni kulia na kushoto, mipira ambayo ilikuwa inahitajika zaidi kwenye mchezo huu wa leo, kwa sababu mpira chini ulikuwa hautembei. Kwa hiyo ulihitaji kumpata aina ya kiungo ambaye anaweza kuendana na mazingira, kitu ambacho kilifanikiwa kina Mohamed Hussein Shabalala. Kuna muda alikuwa analazimika kubetua mipira kuweza kupiga juu kwa sababu mipira chini ilikuwa haitembei. Kwa hiyo nadhani hao ndio baadhi ya wachezaji wachache ambao walikuwa kwenye kiwango kizuri. Kina Sadio Kanouté, bado Simba wana kazi kubwa, kwa sababu huyu ni aina ya mchezaji ambaye ukimtazama na ukaambiwa anatoka Mali, bado huoni kiwango cha kutoka Mali ambacho anakionyesha. Na wachezaji wote kwa ujumla ambao Simba amesajili kama wachezaji wapya na hasa wale wa kigeni, labda ni Henock Inonga tu ndo anaonekana kuwa mchezaji ambaye amefit in kwenye system kwa haraka. Possibly wengine wanahitaji muda mwingi wa kutosha kuweza kuadjust kwenye timu na kuweza kuisaidia. Kwa hiyo usajili wa kigeni bado, ukiachilia mbali Henock Inonga, mpaka sasa sijaona mchezaji mwingine ambaye Simba wanaweza waka rely on. Kina Peter Banda wameingia dakika za jioni, lakini bado huo ni jambo jipya ambalo linaonekana. Lakini hizi ni aina ya mechi ambazo wakati mwingine performance ya timu inaweza isikusaidie. Cha msingi ni kupata matokeo mazuri, na kwa sababu wamecheza nyumbani wamepata goli 3-0, possibly wana uwezo wa kwenda kupambana away na wakaweza qualify kuelekea hatua inayofuata, kwa sababu watakuwa wao wanakumbuka na sisi tunakumbuka Simba alikwenda Afrika Kusini akafungwa goli 4-0. Kwa hiyo kushinda goli 3-0 haina maana kwamba Simba amequalify. Bado ana kazi kubwa anapaswa kwenda kuifanya ugenini, kwa sababu amekwenda msimu uliopita Afrika Kusini kafungwa 4-0. Kwa hiyo anaweza akaenda away, kusiwe kuna mvua, mpira ukakaa chini ukatembea, mambo yakawa tofauti. Bado ana kazi kubwa ya kufanya, lakini ni matokeo mazuri kwa ardhi ya nyumbani.
Mchezaji gani ambaye amekuwa bora kwako siku ya leo?
Bernard Morrison. Bernard Morrison alikuwa mchezaji bora, aliwacha wachezaji wengine by far. Of course amekuwa na changamoto, amekosa kama nafasi mbili hivi za wazi, amekosa mkwaju wa penalty, lakini haiondoi ukweli kwamba alikuwa kwenye kiwango kizuri, ametengeneza bao, amefunga mabao mawili, na hii ilikuwa ni aina ya mechi ambayo kama angekuwa na utulivu kidogo angeweza kuondoka na hat-trick. So to me alikuwa mchezaji bora ndani ya kiwanja.
Hapo hapo, pamoja na kwamba Simba ameweza kushinda ushindi wa magoli 3, lakini tumeona wakikosa nafasi nyingi sana. Nadhani Simba leo walikuwa wanafeli wapi katika kupachika magoli?
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Mara nyingi sana ili goli liweze kufungwa lazima kuna makosa yatakuwa yamefanyika. Kwa hiyo kuna makosa pia kwenye kufunga hayo magoli yenyewe. Ndio maana tukazungumza kwamba Bernard Morrison huyo huyo ambaye nimesema ndio alikuwa mchezaji bora amekosa penalty kwenye mchezo huu wa leo na amepoteza nafasi kama mbili hivi za wazi. Kwa hiyo tuheshimu mchezo wa mpira wa miguu kwamba ili matukio mengine yatokee kuna makosa lazima yafanyike, na Simba hawa ni wachezaji wameweza kutumia nafasi ambazo wametengeneza na kuweza kupata magoli matatu nyumbani.
Swali la mwisho, Simba akifanya nini sasa katika kuelekea katika mchezo wa marejeano? Tunafahamu katika mchezo wa kwanza waweza kushinda magoli 2 ugenini, lakini wakaja wakapoteza hapa nyumbani. Kipi Simba akifanya cha msingi kabisa ili waweze kutunza huu ushindi waliopata leo?
Nadhani ni nidhamu tu ya mchezo. Simba wana wachezaji ambao wamemachua. Sehemu kubwa ya wachezaji wake ni wachezaji wa kimataifa, kwa hiyo sio tu wanatumikia klabu ya Simba, Lakini pia wanatumikia mataifa yao, wanafahamu what it takes kwenye mechi kubwa kama hii na hasa ya ugenini kwenda kufanya vizuri kwa quality waliokuwa nayo. Kama watakuwa na mwendelezo wa hiki ambacho tumekiona chini ya Pablo kwenye mchezo wake wa pili, bila shaka yote Simba anaweza akaenda away na akapata matokeo ya ushindi na kuqualify kuelekea hatua ya robo finali.
Asante sana.
Shukrani sana.
Ai.